Kwa tunachanganyana hapa kwa sababu huko nyuma kila mtu alikuwa anajiona yeye ndio mwenye shughuli yake. Sasa shughuli imeshakabidhiwa kwetu. Sisi hatuna cha kuchanganyana. Watu wote hawa ni sehemu ya shughuli yetu. Sasa mimi nataka kesho, yaani nataka hapa tunapoondoka, mimi naondoka hapa, tunaenda kwenye vikao Dar es Salaam. Nikirudi mimi mwisho wa wiki hapa, nikute hii kelele yote imesha, na ianzie kesho. Kwamba kesho tunaondokana na kelele ya njia za mifugo, yani njia za mifugo, mabwawa za maji, maeneo ya malisho, mifugo itaogeshwa kesho. Yote haya ya sekta ya mifugo kesho tunamaliza. Unapovusha mifugo kwa maelfu, unapeleka kule upande wa pili kule Kilindi, unakwenda kutafuta maji kilomita 10, utapita humo kwenye mashamba, utapita kwenye nini, wataonekana wale wa Tanzania waliotoka Ngorongoro wamekuja kufanya ukorofi, wamekuja kuleta fujo, wamekuja kufanya nini. Lakini wewe unachofanya kile, unataka kunusuru mifugo yako. Ushaambiwa kule kuna kilomita 15 ziko maji, utaacha kupeleka? Lazima utapeleka. Hapo katikati sasa ng'ombe akiukuta mhogo wa mtu, akuta mahindi ya mtu, atachagua. Anajua kwamba hawa na huu mhogo umeandikwa huu seriali mchembe usiguse. Sasa nikasema dawa namba moja, kabla hatujafanya kitu chochote, mimi kwanza, kabla ya umeme, kabla ya nini, mimi nataka mnihakikishie maji. Kwa sababu nikijua kwamba nyinyi hamwezi kuhamia mifugo yenu mkaiacha kule Ngorongoro, mmekuja huku mifugo ikae kule miezi mitatu, umeona wapi? Inawezekana? Cha mtu akilali kwa mtu bana. Umekuja mwenye mifugo yako, umefika leo, mifugo imefika jioni, moja mbili, hawa wa kwangu kweli. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa natarajia akilini mwangu sio mifugo 100. Mimi najua hapa kwamba inaweza kaja mifugo 3000, 4000, 5000. Mimi niko huko. Sasa kama leo tunashindwa kupata maji ya kulisha mifugo 100, wakitakapokuja mifugo 3000 tutafanya nini? Ndio maana nikawa nimeweka caveat, angalizo, nataka maji. Hii habari ya umeme, sijui nini, simu nini, haya mengine yote tutafanya, lakini kwanza nataka maji, ili mifugo ikishuka isipate kuhangaikia kuenda mbali kutafuta maji, na nipate eneo la malisho. Malisho, ukijani, utajiri wa majani na nini, nguvu ya Mwenyezi Mungu. Ikija mvua majani yanakuwa mengi, lakini kwenye upande wa maji hapana.
Majina naitwa Hosea Joseph Mwingizi, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Handeni. Katika kutatua changamoto ya ukosefu wa maji katika eneo la Msomera, kitu cha kwanza ambacho RUWASA tumefanya, tumechimba kwanza visima viwili ambavyo tutavitumia kusambaza maji. Visima hivyo vina uwezo wa kutoa, kimoja kina 7.8 mita za ujazo kwa saa na kingine kina 19.8 maji ambayo kwa ukilinganisha na mahitaji ya Msomera ambayo kwa siku ni mita za ujazo 550, ni mita za ujazo 450, hivyo visima vina uwezo wa kuzalisha 550. Kwa hiyo tuna maji ambayo ni mengi, na mpango uliopo ni kuyapampu yale maji kwenda kwenye sump, tenki la chini ambalo tumesha design litakuwa na ukubwa wa lita 50,000. Baada ya hapo tutaweka pampu nyingine itapampu kwenye tenki la 167,000, na hilo tenki ndio hilo ambalo nilitoa maelezo kwamba tunalisubiri kutoka Nairobi na tuna uhakika kwamba litafika baada ya wiki tatu, wiki mbili mpaka tatu. Na likifika, kwa sababu ni tenki la chuma, ni linakuwa fabricated, linafungwa tu. Nadhani tunaendelea sasa hivi na zoezi la usambazaji wa mabomba, ulazaji na kuchimba mitaro. Ni zoezi ambalo kwa sasa hivi mitaro, yale mabomba yanaungwa kwa fusion machine ambao tulikuwa tunatumia moja, lakini leo tumeenda kuagiza mashine nyingine. Kwa hiyo spidi itaongezeka na tunatarajia mpaka Julai 15 maji yatakuwa yanatoka katika vituo vyote 24 ambavyo tayari vimeshajengwa.
Alfred Mushi, natokea Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Tupo katika eneo la Msomera kwa ajili ya kutekeleza shughuli za sekta ya mifugo ambazo tumekuja kuzisimamia huko. Moja ya yale maelekezo ambayo alitoa mkuu wa mkoa hapa ni kuwaonyesha wafugaji zile njia za mifugo za kuelekea kwenye maeneo ya malisho, ambapo kesho tutalitekeleza hili zoezi. Maana tayari maeneo ya malisho yapo ambayo yameainishwa, yana malisho mazuri, kuna miundombinu ya maji ambayo tayari imeshawekwa ambayo ni ya kuwasaidia wafugaji ambao wameingia sasa hivi. Kwa hiyo kesho tutaonyesha njia ambazo za kuelekea kwenye maeneo ya malisho.
Swala la majosho, tayari majosho yameshakamilika na uogeshaji wa mifugo utaanza kesho rasmi. Tayari majosho tumeshaweka maji kwa ajili ya kuogeshea, dawa zitaziweka kesho asubuhi. Nafikiri zoezi litaanza kesho asubuhi. Kuna mbauti ambazo zimejengwa kwa ajili ya kunyesha maji mifugo ambayo ni maeneo rasmi kabisa, ambapo maji yatatolewa kwenye chanzo kile kwenda kwenye josho, ambapo kuna sehemu ambazo zinajengwa kwa ajili ya kunyeshea mifugo maji.